Naitwa Rose Mbuya, mfanyabiashara wa simu 2000 mawasiliano. Yaani tunaona kama tunanyanyasika. Tulitolewa pale Mata na serikali tukaletwa kwa hili soko. Sasa hivi wanatuambia tena soko halipo, tunaondoka na hatujui tunaenda wapi. Hawajatutafutia sehemu yoyote ya kutupeleka. Sasa hivi kuna mtu wetu amekamatwa, hajafanya kitu chochote. Amekuja madefender wamemkamata bila hata sababu. Wanaanza kutukimbiza kimbiza huku. Sisi tutaenda wapi? Watetezi wetu ni nani anaweza kututetea sisi kama wanabiashara wa soko 2000, na tunaenda wapi? Watuambie ukweli.
Sakata lilianzaje hasa kwanza, tukitaka tujue kiini kabla ya kufikia katika hatua hii ambayo imefika, na nyinyi mmepita njia gani katika kufuatilia mpaka kufika stage hii ya mwisho ambayo mnaandamana sasa?
Yaani hatujafuatilia chochote, tumesikia tetesi ili soko linachukuliwa kuanzia kule mpaka kule na watu wa Judas.
Kwamba maana yake hapa mnabidi soko liondoke kabisa.
Litaondoka na hatujui tunaenda wapi. Watu wamejenga, tumewekeza hela zetu hapa, kila siku tunajenga. Ukihamishwa huku unajenga. Sisi hela zetu tunakuwa tunatupa kila wakati.
Tetesi zimeanza lini hasa na ninyi mmepita kwenye maeneo gani mwanzoni?
Yaani tetesi zimekuja juzi, tukakaa pale meneja mpaka mdiwani, mwenyekiti wanasema hawajui. Lakini
Mwenyekiti wa soko.
wa Ubungo akasema hajui hiki kitu, lakini hiki kitu kipo, lisemalo lipo, kipo. Sisi wenyewe tunasikia uchungu, tumewekeza hela zetu hapa, hatujui tunaenda wapi.
Na sasa kwa mantikio, manake mnachotaka sasa kutoka kwa serikalini ni nini?
Tunataka tujue ukweli wetu au watuonyeshe tunaenda wapi.
Watuoneshe tutaenda wapi vipi sisi kama kuku sisi kuhamishwa huku mara huku.
Kila siku anatuhamisha.
Wanasema ndio.
Bwana mjomba, sikiza nikwambie kitu kimoja, sisi tushachoka kuhamishwa kama kuku. Tumetolewa kule tumeletwa hapa. Kutoka hapa sasa hivi tunatolewa hapa tena. Wanaambia tupeleke huko, mpeleke wapi, mpeleke wapi? Sisi masuala tushachoka. Haya ni maisha yetu ujue. Alafu sisi tushawekeza sana, tushatoa hela sana. Miaka 8 tupo hapa, sisi tunapambania nini? Tunapambania maisha. Leo hii ndani ya miaka hii miwili ndio tunaanza sasa hivi tunajitafuta. Kwa sababu miaka 8 tushakuwa misingi hapa. Ndani leo hii ndani ya miaka hiyo miwili ndio kwanza tunaanza, mwaka mmoja labda na nusu. Tunajipanga ndio tuanze maisha. Wao wanakuja kutuambia leo hii tunasikia tetesi tunataka tuondoke. Watu wanapiga simu wanaambia fulani sio ajui, fulani sio ajui, fulani hivi. Sisi ndio maisha yetu ujue. Sisi tunaendesha familia kupitia hapa. Haya ndio maisha yetu, tunaendesha familia kupitia hapa. Na mazingira kama hayo, hizo tunasikia tetesi kama hizo. Hivi unachukulia sisi tuna familia, tutachukuliaje maisha?
Na mmechukua hatua gani kabla ya kufikia hatua hii ya mwisho kabisa ya mgomo? Manake mgomo unaonekana stage ya mwisho kabisa.
Na maana kwamba sisi kwanza tumeshafuatilia. Tulikuwa kwenye vikao toka juzi na jana na nini. Tumepiga sehemu fulani, tunaambia kila mtu, kila tunapiga kila sehemu tunapiga simu, tunaambia bwana hizo tetesi zipo lakini bado hazipo kwenye zipo kwenye nani, yani zipo kwenye maongezi. Kwa kabla ya yote hazijamaliza kwenye maongezi, lazima sisi tufikie kikomo ili tujue hatima yetu inakuwaje. Katika maongezi kabla hatimia maongezi, maana sisi tushamaliza, shughuli yashamaliza, eneo lishachukuliwa na sisi kwenda hatuna. Haya leo hii unatuambia mimi utanichukua nipeleke sana Mabibo, au leo utanichukua utanipeleka sio Kibamba. Leo utanichukua utanipeleka wapi? Unanipeleka sio wapi kwa napoenda wapi Mwepande huko. Mimi naenda kufanya nini? Kama hapa nimepambania nimekupakuta poli ujue hapa. Hapa nyewe sisi tumekuta poli. Leo hii tumepambania mpaka hivi tulivyo, tunaondoka hapa hamna kitu. Hakuna maisha tunafanya kila siku tutakosea tutarudi nyuma, miaka zidi kwenda. Mimi nina miaka mingapi mpaka sasa hizi? Miaka 35. Mpaka nitoke hapa tena niende sehemu nyingine, nitakuwa napambania nini sasa? Na ndio tena naanza kupambana tena miaka 8 mingine, miaka 42. Miaka 42 mpaka nije kujijenga mimi, nije kuendesha familia yangu, na maana muda ushaenda huo.
Mnachotaka kutoka serikalini ni kipi?
Tunachotaka kutoka serikalini si hatima yetu ya hili soko. Tujue hatima yetu ya hili soko, tujue tunapambana vipi, tunaishi vipi. Tunaondoka vipi mama wewe? Tuondoke tuende wapi? Tunaenda wapi sisi? Tutaenda wapi? Hatuendi mahali popote sisi kwa sababu tumetolewa kule tumeletwa hapa. Na hakuna pa kutoka hapa wala kwenda sehemu fulani, sisi tutabaki hapa.
Ndio.
Sikiza afande kwanza.
Habari zenu? Habari ya asubuhi. Mimi naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Damas Masawe, OCD wa Magomeni. Nasikitishwa sana na kitendo kilichotokea hapa cha uvunjaji wa sheria. Baadhi yenu tumewakamata ili waende sheria ikafuate mkondo wake, lakini kwa sasa hivi naomba muwe watulivu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya anakuja, yuko njiani anakuja, atawasikiliza. Na mimi sio msemaji wa jambo hili, sio? Ila mimi ninachochunga hapa ni amani, pawe salama, pawe na amani. Kama mna madai, tafadhali sana fuateni sheria kufikisha madai yenu kunakohusika. Msivunje sheria kwa kisingizio cha haki yenu, hasitavumilia.
Na ndugu zetu
Naitwa Jacqueline, nafahamika kwa jina la Manka, niko simu Ubungo, simu 2000. Ishu iliyoko hapa ni changamoto baina ya wafanyabiashara na hii serikali yetu. Tuko hapa takriban mwaka wa 8 sasa. Tumeanza na soko hili likiwa halina miundombinu yoyote.
Tukakomaa vumbi ya kwetu, tukaweka lami mpaka tulikofika. Sasa imekuja tetesi kwamba serikali inataka ili eneo. Sasa serikali inataka eneo, sawa, ni sehemu ambayo sio rasmi kwa wafanyabiashara. Je, inataka sisi wafanyabiashara tunataka tuende wapi? Au sisi tunaisha, tumewekeza nguvu zetu, tumewekeza hela zetu huku. Hauwezi kuambia tu kirahisi kwamba ile eneo sio rasmi, sababu sio rasmi kwa wafanyabiashara, linahitajika kwa serikali inalihitaji. Kwa hiyo tunachotaka kufanya leo, nataka mheshimiwa mkuu wa wilaya atuweke wazi kwamba ili eneo sio rasmi kivipi. Rais Mama Samia atuambie ili soko, yani wanasema kwamba linauzwa. Sisi wafanyabiashara tunaenda wapi? Na sisi ni wamachinga wadogo wadogo.
Na pengine malalamiko haya kwanza mlianza kufuatilia kwa utaratibu kabla ya kufanya hii hatua hii kubwa ambayo mmeichukua leo ya maandamano na kufunga?
Hii taarifa tulishaitoa taarifa kwa hao viongozi wadogo wadogo. Diwani akasema hii issue nimeisikia, ila nipeni siku 5 nitaleta majibu iweje. Sasa unajua huwezi kama ukiwa kama mfanyabiashara huwezi kuona hata chakula kiko mezani afu ambie subiri ule usile kwanza subiri baadaye. Haiwezekani. Kwa hiyo sisi tukaona nataka tujue moja na mbivu, nini ambacho kinatakiwa kifanyike, tujue mapema.
Na diwani mmekaa naye lini na kwa nini mmeshindwa kumwamini ndani ya siku hizo 5 kwanza kabla hamjafanya maandamano?
Diwani alikuja juzi, amini kama sikosei juzi, kwa tuna kikao cha kuimarisha usafi wa soko, ndipo tulipokutana naye. Na sisi hatujafanya maandamano, sisi tumefanya mjumuiko, tunataka tukutane na hizo ngazi za juu, sababu tukituma watu wakute wale viongozi hawafiki kwa wakati. Tukasema tukijumuika kwa pamoja, wakipata zile taarifa watakuja kwa wakati, tuweze kuwaeleza kitatizo letu, watupe kipaumbele. Sisi hatujafanya maandamano. Sisi tumefanya hilo swala ili watufikie kwa ukaribu. Sababu wanakuambia teua wajumbe. Wajumbe waweze kuja katikati, wameishia njiani hatupati majibu. Tukasema tufunge kazi leo, tukae sisi wafanyabiashara, wao wakubwa huku wapate taarifa, waje tuwaeleze kero zetu. Hatujafanya maandamano sisi.
Asante sana.
Hizi mnaendeleaje? Hali mbaya. Ubaya wake nini? Eh? Hebu niambieni shida nini?
Yule aliyekuwa anazungumza na media yuko wapi?
Niambieni shida nini? Mheshimiwa,
Shida tulionayo hapa ni taharuki iliyojitokeza kutokana na taarifa tulizozipata.
Huyu bwana.
sogea sogea tu hapa.
Sogea, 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 sogea.
Sogea hapa.
Simama, simama, simama kwa hivi ili uonekane vizuri. Simama kwa ajili ya muonekano wa picha hii ipatikane vizuri, kwa hivyo hivyo.
Mimi hata nisimame naye hapa. Muonekano
Mheshimiwa, ukasimama hapa inakuwa vizuri. Kwa ajili ya picha mwangu ukipiga hivi unakuwa unaonekana vizuri.
Njoo tumpishe huko. Pale pale, simama pale. Haya. Sasa wote huko nyuma twende huku, wote mwe huku.
Tatizo lililotufanya mpaka hapa tuko hapa ni kutokana na hali iliyojitokeza baada ya kupata taarifa za soko kupewa dati. Walivyokuja watu wa dati wakaanza kuweka bikoni kule, tuliwafuata tukawauliza, mbona mnaweka bikoni zenu sokoni? Baada ya kuwa wanaweka bikoni, tulivyowauliza wakasema, kwani ninyi hamjui ili soko tayari limeshafanya nini? Tumeshapewa sisi watu wa dati. Kwa hiyo ina maana kinachobakia hapa ni nyinyi kufanya nini? Kuondoka hapa sokoni, kuanzia stendi juu hadi tunda kwenye matunda kule.
Aliyesema ni nani?
Wale watu wa dati waliokuwa wanaweka bikoni pale
Eneo hili linamilikiwa na nani?
na serikali, ndio
Si ndio? Nani ni mmiliki? Serikali ni pana.
ni halmashauri ya Ubungo ya.
Halmashauri. Wasemaji wa halmashauri unawajua?
Siwajui, hapana.
Eh? Halmashauri inaongozwa na baraza la madiwani. Halmashauri kuna mkurugenzi. Na mkurugenzi kwa niaba ya halmashauri ndo anakuwa anasimamia hapa. Kuna afisa yoyote na mtaalamu yoyote wa ofisi ya mkurugenzi amekuja hapa na kutoa hiyo taarifa?
Ofisi ya mkurugenzi hakuna mtaalamu aliyokuja kutoa taarifa, ila kwa sababu tuna manager hapa, tulimfuata manager tukamuuliza, akasema sijui swala hili.
Meneja akasema hajui swala hilo.
Swala baada ya kumfuata, kwa sababu tulikuwa kwenye kikao pale, alivyokuja meya nani diwani, tukauliza kwa sababu inawezekana hatukumwamini manager kwa sababu na yeye ni sehemu ya serikali, siri za serikali hawezi kusema bila taarifa.
Sasa taharuki ni ya nini? Diwani akasemaje?
Diwani akasema swala hili lipo, liko kwenye vikao, si ndio?
Akasema tayari soko limechukuliwa.
Liko ili hajasema hivyo, akasema hili swala lipo, liko kwenye vikao, si ndio? Sasa baada ya kutuambia swala hili lipo na liko kwenye vikao, sisi tukatafuta njia gani tutumie ili tuweze kuwapata viongozi, tuje tuongee nao, watudhihirishie hili lipo ama halipo.
Mbinu mlioitumia kuwapata viongozi ni ipi?
Ni hii mkusanyiko tulionao.
Leo ndio utaratibu.
Yeah.
Yaani kwa sababu hapa nataka niwaulize maswali ili nikianza kusema ninyi wenyewe muone namna ambavyo mmekosea. Wewe kwa kiwango ambacho upo karibu na mkuu wa wilaya, unashindwa kumtafuta mkuu wa wilaya?
Unajua kuna kitu naweza niko karibu naye.
Ajibu tu swali. Upo karibu na mkuu wa wilaya, haupo karibu na mkuu wa wilaya? Wafanyabiashara wa hapa wapo karibu na mkuu wa wilaya, hawapo karibu na mkuu wa wilaya?
Wapo karibu naye.
Kulikuwa kuna ugumu gani mpaka utumie mbinu ya kusema unafunga barabara? Umeona namna ulivyo? Simu 2000 oye! Simu 2000 oye! Wafanyabiashara oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu wafanyabiashara wa simu 2000, nimekuja hapa, naomba mnisikilize kwa umakini mno. Mnisikilize kwa umakini mno. Nimekuja mimi mwenyewe hapa, nimeambatana na katibu wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, ambao ndio wenye ilani ya uchaguzi, lakini tunaye OCD wetu wa wilaya ya kipolisi ya Magomeni, mzee wangu mzee Damas. Nitumie nafasi hii kusema maneno yafuatayo. Jambo la kwanza, wafanyabiashara wa simu 2000, jengeni utamaduni wa kufanyia kazi taarifa sahihi zinazotolewa na mamlaka sahihi, na acheni mihemko na wajanja wachache, msilete taharuki na kusababisha vurugu kwenye soko letu hili. Hili naomba niweke mkazo sana kwenye jambo hili. Kwa mujibu wa sheria, soko hili ni mali ya halmashauri. Soko ni mali ya halmashauri. Na halmashauri ya manispaa ya Ubungo imeendelea kufanya kazi kwa karibu na ninyi, baraza lote la madiwani, Mheshimiwa mbunge wa jimbo Profesa Kitila Alexander Mkumbo, Mheshimiwa diwani na mimi mwenyewe kama kiongozi na msimamizi wa shughuli zote za serikali, tumeendelea kuwa karibu sana na ninyi wakati wote. Kulikuwa na changamoto ya maboresho kwenye soko hili, na ninyi wenyewe mlikuwa mnahangaika kufanya maboresho, kweli uongo?
Kweli kweli.
Mkawa mnahangaika. Nikaja nikawaambia rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, moja ya kazi yake kubwa ni kuboresha mazingira ya kufanyia biashara. Nikawaahidi kwamba hapa fedha nyingi zitashuka kwa ajili ya maboresho. Tukaja hapa tukawaleteeni milioni 100, tukawakabidhi, tukacheka, tukafurahi na mmeboresha masoko. Mmeboresha, hamjaboresha mabanda? Mpigieni makofi mengi Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndo kazi yake rais wetu. Sasa mara baada ya maboresho, kazi iliyokuwa inaendelea sasa ni kuwaongezeni mabanda mengine. Tumewaleteni tena milioni 39 kwa ajili ya maboresho kwenye eneo hilo. Leo hii nimekuja hapa nimewauliza swali, kwa nini mmefanya vurugu? Majibu niliyopewa mmeyasikia ndugu yangu. Na mimi niwaambie wanahabari, mimi hapa kwangu, hapa ni nyumbani kwangu. Wote hao ni marafiki zangu. Wote. Hapa mimi nakuja asubuhi, mchana, jioni, wakati wote. Na ninawasiliana nao kwa njia ya simu na kwa njia ya message. Kwa hiyo wana uwezo wa kupata taarifa sahihi kutoka ndani ya serikali. Ulikuwa una uwezo hata wa kuchati kwa njia ya message kuuliza. Ulikuwa una uwezo hata wa kupiga simu. Ulikuwa una uwezo hata wa kuja kufunga safari. Nitoe masikitiko yangu makubwa kuona kwamba watu mnakaa mnaanza kufanyia kazi taarifa za vichochoroni. Alafu unatumia taarifa za vichochoroni unataka kufunga barabara. Hujapata taarifa kutoka kwenye chanzo sahihi ndani ya serikali. Kwa hiyo mimi nitoe rai, jengeni utamaduni wa kupata taarifa sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi. Na kama unasema una taharuki, jengeni utamaduni wa kufuatilia kwa mujibu wa sheria na taratibu. Mlikuwa mna uwezo Kama mmekaa ngazi ya mtaa hamjapata majibu sahihi, maanake unakwenda ngazi ya kata. Ngazi ya kata hujapata majibu sahihi, unakwenda ngazi ya mkurugenzi. Kwa mkurugenzi hujapata majibu sahihi, unakwenda kwa mkuu wa wilaya. Sasa kitendo cha habari tu mnaitoa huko, nimeuliza hapa, mkurugenzi kaja? Hapana. Afisa biashara amesema hapana. Meneja wa soko amesema hapana. Mnaanza moja kwa moja kuchukua hatua na kufunga barabara na kuwaadhibu watumiaji wengine wa barabara. Jambo hili sio sahihi hata kidogo, na halipaswi kurudiwa tena, halipaswi kurudiwa tena. Wanaofanya hayo wanafanya kwa maslahi yao binafsi. Na nisikitike zaidi, jana kama ninavyosema hapa, mimi nina marafiki. Jana usiku baadhi ya watu wachache ambao walikuwa wanaandaa hii taharuki walinipigia simu wakaniambia kiongozi fulani anaandaa mgomo na maandamano. Nikamwambia kuna nini kimetokea? Anasema soko linachukuliwa. Linachukuliwa na nani? Sasa linachukuliwa na DART. Nani amesema? Tunasikia tu. Kwa nani? Hatujui. Diwani amesema hapana. Mwenyekiti amesema hapana. Mkurugenzi hapana. Afisa tarafa hapana. Mkuu wa wilaya hapana. Sasa hiyo taarifa mmetoa wapi? Watu wakaanza mihemko isiyokuwa na tija. Na niwashukuru sana mlionipa taarifa. Sasa nikawasihi, nikampigia muhusika kwamba bwana, nasikia kuna mnataka kufanya maandamano, ni ya kitu gani? Akashindwa kueleza. Akasema kwa kweli hizo taarifa sio sahihi na tutaendelea na shughuli zetu. Kwa nimekuja hapa nihitimishe hotuba yangu kwa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, hebu wafanyabiashara acheni mikusanyiko, endeleeni kufanya biashara. Hilo jambo la kwanza. Endeleeni kufanya biashara. Kama kuna taarifa yoyote, ni taarifa ambayo inapaswa itoke kwenye chombo sahihi na mamlaka sahihi. Acheni kuanzisha maneno na kuyafanyia kazi ninyi wenyewe, acheni. Na bado hamjabadilika. Ni nyie wenyewe hapa mliosema serikali haiwezi kufanya maboresho, ni nyie wenyewe. Siku nimeleta milioni 100 hapa, mkaanza kuinamisha macho chini, jamani kweli wanaboresha kweli? Ni nyie wenyewe. Tumeboresha mabanda hapo ya kisasa kabisa, milioni 39 ipo na kazi inaendelea. Kwa hiyo endeleeni kufanya shughuli zenu. Kama kuna taarifa yoyote, ni ile tu inayotoka kwenye chombo sahihi cha serikali, mamlaka sahihi ya serikali. Hatuhitaji kuona mikusanyiko, watu waendelee kuchapa kazi, waendelee kujitafutia riziki kwenye maeneo haya ambayo yameboreshwa na serikali kupitia fedha ambayo rais wetu mpendwa aliileta kwenye eneo hili. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, iwe mwanzo na mwisho kwa watu wachache kufanya vurugu za namna hizi zilizojitokeza. Ndio maana nilianza kwa mfumo wa maswali. Mnaona nyie wenyewe, hata nikimwita mwingine hapa, hamna hoja ya msingi. Wewe taarifa umepata wapi? Kwa nani? Uliwahi kuuliza? Nyie wote hapa nina namba zenu wote. Hata leo wakati baadhi ya watu wamefanya hizi vurumai, na nikupongeze sana OCD kwa hatua ambazo mmechukua kwa haraka ili kuwanusuru pia watumiaji wengine wa barabara watumie barabara vizuri. Lakini kuna watu ambao nilikuwa nawasiliana nao pia, najua pia mmeshawachukua. Lakini mimi niseme hawa watu wa simu 2000 ni raia wema wa Daktari Samia Suluhu Hassan, wala hawana vurugu hawa. Ni watu wachache waliokuwa wanataka tu kuchochea mambo ambayo hayapo. Kwa mantiki hiyo, jambo hilo lisijirudie, maisha yaendelee, na wale wote ambao wamechukuliwa basi warudishwe waendelee na biashara zao kwenye eneo. Lakini baada ya hapo, yoyote ambaye ataanza kufanyia kazi taarifa za vichochoroni, tusikizane. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Hebu nyosha mkono namna hii, nyosha mkono hapo. Mama Samia oye! Nani kama mama? Haya, tuchape kazi. Mwanga sahihi ufuate taratibu sahihi. Sasa
Hapa pana mpango Hakuna mpango wa kuhamisha wafanyabiashara, ndilo ambalo nataka kusikia hawa. Kuna mpango unakuja au hakuna mpango? Tuambie.
Kama nilivyoeleza awali, mipango yote ambayo huwa inafanywa kwenye eneo hili huwa inafanywa kwa kuwashirikisha wafanyabiashara. Hata eneo hili la maboresho tulivyokuwa tunaboresha, tulifanya vikao kuanzia mwanzo mpaka mwisho na wafanyabiashara. Kwa hiyo kama msemaji mkuu wa serikali kwenye kipande hiki, endapo kutakuwa na mpango wowote kwenye eneo hilo, maanake wafanyabiashara lazima watashirikishwa. Na kama ingekuwa tayari kama ambavyo wao wamesema, wangekuwa wameshashirikishwa. Kwa mimi nihitimishe kwa kusema kwamba mazungumzo yetu mengi na mipango mingi kwenye eneo hili huwa wafanyabiashara wanashirikishwa kikamilifu.
Kwa sasa hivi soko hili ama eneo hili halijatwaliwa na
Na ndio maana hakuna kikao kilichofanywa kati ya serikali pamoja na wafanyabiashara.
Kwa majina naitwa Charles Goodluck, ni mfanyabiashara wa soko la simu 2000. Mimi ni mfanyabiashara katika hili soko, lakini pia ni mwanga ambaye nimetoka barabarani na tumevunja mabanda, tumetii amri ya serikali kuja katika eneo ambalo ni rasmi ili tuweze kufanya biashara. Eneo hili tumekuja sisi, tumefanya biashara, tumewekeza sisi, tumejenga mabanda sisi kwa gharama zetu sisi wenyewe. Ilifika wakati kwamba mazingira yalikuwa ni magumu ya kufanya biashara na inalazimika kwamba yafanyike maboresho. Tumetii amri, tumekaa na halmashauri, tumeshauriana, tumeboresha soko. Lakini katika mazingira sio ya kawaida zinakuja taarifa kwamba Dati wanataka apatie ile eneo. Sisi kama wafanya biashara hatuwezi kukubaliana na hilo swala kwa sababu tayari wamejenga mabanda pale, serikali imetujengea, lakini sisi tumetoa fedha, tumeweka sisi milango pale kwenye yale mabanda kwa ajili ya kufanya sisi biashara. Leo wanakuja wanaambia kwamba Dati wanataka chukua ile eneo kuanzia stendi mpaka mwisho. Katika hali ya kawaida huwezi kukubaliana na hicho. Sisi tupo kwa ajili ya kuangalia sisi nini haki zetu, maslahi yetu sisi. Serikali ipo kwa ajili yetu sisi, askari hao wapo kwa ajili yetu sisi. Cha kushangaza kwamba tunapodai sisi haki yetu, askari anakuja anakushika, unapigwa kama jinsi ambavyo unaona, si ndio? Lakini mimi sitaki kuamini kwamba askari anapokuja kwetu sisi anapaswa kumpiga raia, anatakiwa msikilize. Hawa askari hapo kwa ajili yetu sisi, wanapaswa tusikilize sisi, watutetee sisi. Lakini anapokuja askari anaanza kukupiga wewe kana kwamba yeye yuko kinyume na taratibu, hapaswi kufanya hivyo. Kama unavyoona wafanya biashara wote hawa, sisi tunafanya biashara hapa ndani. Ili soko linahudumia zaidi ya raia 5,000 kwa siku. Hawa raia leo nani Dati wanataka weka karakana hapa. Sisi tunaenda wapi? Hawa raia watapata huduma wapi? Hicho kitu sisi hatukubaliane nacho. Na si nia na madhumuni ni kwamba aje mkuu wa wilaya atoe tamko juu ya hili swala. Ndio ilikuwa sisi nini wajibu wetu sisi. Hatukuwa na maandamano, maandamano yetu sisi yalikuwa ni ya amani na hatujafungua biashara, tulikuwa kwenye mabanda yetu sisi. Na hicho ambacho tumekifanya sisi tumefanya kwenye zoni yetu sisi, hatukwenda sehemu yoyote.
Tamko la mkuu wa wilaya mmelipokeaje?
Tamko la mkuu wa wilaya sisi tumelipokea, maana kazungumza na ndio rais wa wilaya yake, tunamsikiliza. Lakini tuseme kitu kimoja kwamba kama amekuja kwa ajili ya kutupooza sisi, sisi bado hatukubaliani na hilo swala. Kwa kuwa ametoa tamko kwamba hili tetesi ni tetesi ambazo hazipo, si ndio maana yake? Sisi tumelipokea, tuna relax, tunaendelea kufanya biashara. Lakini ikitokea kwamba amekuja akasema kwamba hili eneo Dati analitaka, sisi na mkuu wa wilaya sisi hatutaelewana naye kwa sababu tulimkabidhi imani zetu sisi. Alikuja hapa kufanya biashara akasema naomba mnikabidhi imani tufanye maboresho. Tumemkabidhi imani, tumefanya maboresho. Sawa. Tumefanya sisi maboresho hapa, tumemkabidhi sisi imani zetu, na ndio maana leo tulisema kwamba aje atamke neno. Mwisho wa siku haya ni maisha ya watu, si ambao tuko hapa wote tunatafuta riziki hapa. Kwenye maisha yetu sisi binadamu hakuna jambo jema au jambo la busara kama unapoamka asubuhi ukajua kuna sehemu unaenda kutafuta riziki. Giza linapoingia umepata umekosa, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini unasema kwamba wewe unaenda kukaa, unaenda kutuliza nini akili, kesho unafanya nini? Unakuja tena. Na tunafanya biashara wadogo wadogo, tusipoamka kuja hapa hatupati riziki. Lazima tuje tukae hapa tupate nini? Riziki.
Nikushukuru sana.
Asante.